Hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hao unaoshuhudia ni mamia ya wananchi ambao wamejitokeza hapa siku ya leo Novemba 20 mwaka 2024, na kubwa zaidi ambalo tunalifahamu na linaendelea hapa Kariakoo ni zoezi zima la uokoaji kama ambavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza saa 24 za uokoaji ziongezwe, kwa maana kwamba tunavyozungumza kwa hivi sasa zoezi la uokoaji linaendelea, lakini idadi kubwa ya watu wamejitokeza hapa Kariakoo kwa ajili ya kumlaki na kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunafahamu wakati janga hili linatokea Rais alikuwa nje kwa ziara ya kazi na alikuwa kule nje kwa ajili ya kushiriki mkutano wa G20, na tunavyozungumza kwa hivi sasa tayari rais amesha rejea nchini, lakini hajataka kupumzika kwa sababu ameguswa na tukio ambalo limeweza kusababisha nyuso za Watanzania wengi kukosa furaha na kuhuzunisha, na ameamua moja kwa moja kuja hapa Kariakoo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi hawa na kuwapa pole, lakini pia azungumzie msimamo wa serikali hususan katika kuhakikisha kwamba inakomesha majanga kama haya yasiweze kujirudia tena na kusababisha athari kubwa kama ambazo tumeweza kuzishuhudia. Lakini hawa ni watu ambao ukiwatazama nyuso zao zina matumaini kwa sababu rais ameendelea kuwa karibu toka siku ya kwanza tukio hili limetokea, kwa sababu ameagiza na ameendelea kuwaelekeza viongozi walioko chini yake kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya Watanzania ambao waliweza kufukiwa na vifusi baada ya kuporomoka kwa jengo la Kariakoo. Lakini Watanzania kama ambavyo nimekujuza wana matumaini makubwa na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na shauku yao kubwa hasa ambayo wanahitaji kuisikiliza ni neno la faraja kutoka kwa rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi pekee ambaye alisema serikali itagharamia huduma zote za matibabu kwa majeruhi ambao waliweza kujeruhiwa na ghorofa hilo, lakini pia kusitiri miili ya watu waliopoteza maisha kutokana na kuporomokewa kwa ghorofa hili. Sisi kama Manara TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza zaidi, lakini kama ambavyo unashuhudia, huu ni umati mkubwa wa watu ambao wamekuja kumsikiliza Rais Samia. Ana kipi hasa cha kuzungumza? Ana kipi hasa ambacho atawaambia Watanzania waweze kuwa na neno la faraja? Lakini ukiangalia hali halisi ilivyo ya Kariakoo hapa, asilimia kubwa ya maduka yamefungwa, kwa maana kwamba wanaheshimu na wanatambua mchango wa wale wote waliopoteza maisha, na wakati zoezi la uokoaji linaendelea. Lakini ukitazama maduka kama ambavyo unaona maduka kwa asilimia kubwa yamefungwa kwa ajili ya kumsikiliza rais. Lakini ukija Kariakoo kwa siku za nyuma huwezi kukuta hali kama hii, na siku ya leo ni siku ya Jumatano na wala sio siku ya mapumziko na wala sio siku kuu. Lakini hii yote katika kuendelea tunaenzi na kutambua mchango wa wale wote waliotangulia mbele ya haki. Lakini siku ya jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kuzungumza pale viwanja vya Mnazi Mmoja, kwa mradhi mtazamaji, siku ya juzi, ambapo aliweza kuzungumza na Watanzania kuhusiana na kutokea kwa poromoko hili la ghorofa. Lakini kauli ya matumaini aliyoitoa ni pamoja na kuundwa kwa tume ya watu 19 ambao hiyo ni kamati itakayofuatilia na kutathmini maghorofa yote haya ya Kariakoo ili kuja na ripoti kamili kujua ni jengo lipi liko salama, jengo lipi halipo salama, ili pengine kuweza kuzuia hali ambayo imeweza kutokea ama ajali ambayo imeweza kutokea kuporomoka kwa ghorofa lililopo hapa mtaa wa Mchikichi na Manyema kusababisha vifo vya watu. Sisi kama Manara TV tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea. Usisite kutufuatilia kuna kwa mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kama Manara TV.